Ili kuweza kutatua matatizo mengi ya kimfumo, kwa mfano matatizo ya lishe. Tuna vijana wenye udumavu asilimia sasa hivi ni asilimia 30 Tanzania. Ukiangalia kimsingi nchi nyingine za Afrika zinapiga hatua kwenye kumaliza udumavu, lakini Tanzania imeendelea kuwa ni changamoto. Ndio maana sasa hivi tunafungamanisha sasa sekta ya kilimo na sekta nyingine kama za afya, ili kuhakikisha kwamba tunapozungumzia lishe tunazungumza kwa upana ambao unatakiwa, ili basi kuhakikisha kwamba ili changamoto tunaweza kuweza kuitatua. Kwa hiyo kama ANSAF kwenye hii wiki ya CSO, ili basi tuwe na taifa ambalo linaweza likafanya mambo mengine yote, lazima tuwe na taifa ambalo kwanza halina njaa. Nasema chakula ni usalama wa taifa. Taifa lolote ambalo halitosheki kwa chakula, watu hawana uhakika wa chakula, hatuwezi kuwa na amani ambayo tunayo. Hatuwezi kuja kwenye vikao kama hivi. Lakini taifa ambalo lina vijana ambao hawana afya, wana udumavu, hata uwezo wa kufikiria sio mzuri. Hata shule uwe na shule madarasa mangapi, kama vijana wamedumaa, uwezo wa kuelewa na kufaulu unakuwa ni mdogo, hata ubunifu unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwenye chakula, lakini lazima tuwekeze kwenye lishe za watu wetu. Na nilisema hapa kwa mfano hata mapinduzi ya China yalianza na kwenye kuwekeza kwenye lishe za watu wao. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwenye lishe za watu wetu ili basi kama nchi tuweze kutoka hapa na kusukuma zaidi gurudumu la maendeleo. Kwa hiyo sisi kama asasi ambazo tunafanya kazi kwenye sekta ya mfumo wa chakula au kilimo, tumekuja kuongeza nguvu, kwa sababu ukiangalia dhima ya mwaka huu ya CSO Week ni masuala ya voices. Lazima tuunganishe sauti ili kuweza kuangalia changamoto ni zipi kwenye mifumo ya chakula. Lakini pia lazima tuwe na vision. Vision yetu kama taifa kwenye swala la chakula ni nini? Tunakwenda kutengeneza vision 2050. Yes, si kama watu ambao katika tasnia muhimu, katika sekta muhimu ambazo lazima tuzungumzie kwenye sekta, kwenye vision 2050, ni namna gani tunaenda kukifanya kilimo chetu kikawa na manufaa zaidi kwenye taifa letu. Kwa sababu kwa sasa kilimo kinaajiri watu asilimia 65, lakini mchango wa kilimo kwenye uchumi ni asilimia 25. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya watu ambao kwenye kilimo na mchango kwenye uchumi ni mdogo kuliko watu wengi. Hii inamaanisha kwamba watu wengi lakini mchango wao ni mdogo, tunaweza kuutumia ipasavyo. Kwa hiyo lazima tuone namna gani tutakuwa na vision ambayo itahakikisha kwamba watu wengi ambao kwenye sekta za kilimo wanaweza kutoa mchango mkubwa zaidi kwenye uchumi wetu 2050. Lakini la tatu ni thamani. Namna gani tunaongeza thamani? Leo ukiangalia kama Afrika, mojawapo ya ajenda yetu kubwa ni kumaliza kabisa umaskini. Lakini kiuhalisia bado tuna watu ambao kwenye umaskini hata nchini mwetu. Na hao watu wengi ambao kwenye umaskini, watu ambao ukiwauliza wanafanya shughuli gani, watakwambia kwenye kilimo. Kwa hiyo lazima sisi kama taifa tuweze kuja na mikakati ya kuwawezesha wakulima wetu kujikwamua kwa kuongeza thamani kwenye kilimo ambacho tunakifanya, kwa kuwapa mbegu ambazo zitakuwa na ufanisi zaidi, kwa kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanatumia mbinu bora kwenye kuzalisha, kuhakikisha wakulima wetu wanapata masoko na bei za uhakika, ili basi kuweza kuongeza thamani kwenye maisha yao ambayo wanao sasa hivi.
Biashara ya kilimo ya chakula sio kama ya nguo. Utafanya chakula kinahitajika kila siku sokoni, ila tu cha msingi, kwa mfano mimi nasema fursa kwenye nyanya, mbegu ya aina gani umechukua, kwa sababu pia nyanya inayoenda kiwandani tofauti na nyanya inayouzwa sokoni. Kwa kwenye kilimo cha nyanya kuna fursa, lakini ni lazima ujue aina ya udongo, lakini pia ni lazima ujue unamuuzia nani na katika wakati gani. Kwa hiyo kwenye kilimo kuna fursa. Na hivyo hivyo kwenye chakula ni tunasema kwamba kilimo kizuri kinaanzia na mbegu, ni mbegu ya aina gani na ni watu gani utawauzia. Kwa hiyo mimi nasema na wasihi vijana wasiogope kilimo. Kilimo ni kizuri na kina fursa, ila tu mtaji unaweza kuanza na kidogo na ikawezekana. Na vizuri zaidi ambayo ningependa kuwasisitiza hata vijana na wanawake wenzangu, vijijini kule kuna watu wakulima ni wazuri kuliko hata bwana shamba mjini, na wana elimu nzuri na wakufundisha. Mimi hao ndo wameniinua na wamenikwamua, na leo hapa najivunia kwa sababu ya kilimo.
Ushirikishwaji wa vijana katika mifumo ya chakula. Je, namna gani ushiriki wa vijana katika miaka 25 iliyopita, lakini miaka 25 ambayo tunaiplani kuweza kuipitia. Na kama kiongozi katika mifumo ya chakula katika mkoa wetu tumebahatika kuweza kuanza katika hatua za awali kabisa. Mradi huu again una vijana takriban 30 ambao wapo katika kata zetu 24 ambazo zipo hapa mkoani Arusha, na kila kijana ana nafasi ya kuweza kufanya kazi kwa ukaribu na serikali yake ya mtaa wakishirikiana na mkoa pamoja na jiji kuhakikisha kwamba tunaanza kutoa elimu ya vijana kwanza kushiriki katika mifumo ya chakula na kuweza kuwatambua wale vijana ambao wanafanya ubunifu ama wanalima ama wanahitaji kuweza kujitangaza kuhusiana na mifumo ya chakula, uzalishaji mzima.